Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Diamond Platnumz anazidi kupasua anga na kuchanja mbuga kimataifa zaidi. Ni moja kati ya msanii ambaye anazungumzwa sana kwa sasa hivi Afrika, lakini ni moja kati ya msanii ambaye anasikilizwa sana sasa hivi duniani kwa kutazamwa kwa jinsi ya vitu ambavyo anavifanya kwenye industry ya muziki, vile ambavyo mambo yake huwa anafanya. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anapokea pongezi nyingi sana. Tumeona juzi kwenye show ya African Day, katika show ambayo ilifanyika na show ambayo ilikusanya mastaa wengi sana wa Afrika, na Diamond Platnumz kupata pongezi nyingi sana kwa ubunifu ambao alifanya katika show ile ambayo ilikuwa ya aina yake kwa kweli, na MTV kumpa pongezi nyingi sana Diamond Platnumz kama na kusema kama yeye ndio Michael Jackson wa Afrika. Lakini tunakuja kuona mtandao mkubwa wa Billboard wameweza kumsifia Diamond Platnumz na kutoa makala ya kutoa pongezi na kama msanii wa kuigwa zaidi na wasanii wa Afrika na wasanii pia ambao wako nje ya Afrika, sana sana Marekani, wajifunze mbinu ambazo anazitumia mwanamuziki huyu ambaye anautangaza muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Hii ni kitu cha pongezi sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu mtandao kama Billboard wanapokuwa muda wote wamevunga hawakutaji, lakini wanakuja kukutaja kwa mafanikio makubwa kwamba wewe ni mtu wa kuigwa. Hii ni kitu cha kupongezwa sana kwa Diamond Platnumz. Watu kama Billboard sio watu wa mchezo mchezo, kuona wanakuposti na kukuwekea makala kama mtu wa kuigwa. Ni kitu cha ajabu sana, lakini imetokea kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza anaenda kusifiwa na mtandao mkubwa kabisa wa Billboard, mtu ambaye anastahili kuigwa na wasanii chipukizi wa Marekani ambao wanatafuta kutoboa, lakini pia kwa wanamuziki wa Afrika wanacho kitu cha kujifunza kwa Diamond Platnumz. Billboard makala hiyo walielezea namna ya kupata mafanikio kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube, huku wakimtolea mfano star wa mziki wa Tanzania Diamond Platnumz. Makala hiyo iliandikwa, wanamuziki wa Marekani wanatafuta njia za kutoboa kwenye YouTube, wanapaswa kusoma mikakati ya kufanya kuachia video kutoka kwa wasanii wa Kiafrika. Wasanii wa magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa kile wanachokifanya wasanii wa Afrika, haswa wale ambao wamefanikiwa kimataifa. Amezungumza manager wa YouTube Music Trending Kevin Min, ambaye anasimamia ukusanyaji wa uchambuzi wa data za chati za music YouTube. Ameelezea kuwa alivutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu ambao anaotumia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye channel yake ya YouTube, na sehemu moja tu ya mkakati wa ujasiriamali ambao unajumuisha kituo cha radio FM ambacho cha FM pamoja na TV na usimamizi wa kampuni ya WCB Wasafi. Kevin Min amesema ukubwa wa Diamond kwenye YouTube ni wa kustaajabisha, akiwa na subscriber milioni 3.6 na zaidi ya jumla ya viewers milioni 980, huku asilimia 80 ya watazamaji wakiwa wanatokea nje ya Tanzania kutoka Mei 1, 2019 hadi Mei 1, 2020. Mina amesema kwamba kimataifa Diamond alitazamwa zaidi na watu wa Kenya ikifuatiwa na Tanzania na Marekani. Billboard wameeleza kuwa msimamizi huyo wa YouTube Trending ameshangazwa kukuta Diamond ameweka zaidi ya video 600 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kweli ilibidi nichunguze mara tatu tatu ili kuhakikisha kuwa ilikuwa sawa. Alielezea. Wamesifia kuwa Diamond anaweza kuweka hadi video 20 akitangaza official video moja, huku wakitolea mfano wimbo wa Jeje ambao ukiachana na official video kuna dance video, cartoon video, lyrics video pamoja na official audio. Kwenye makala hiyo Billboard wameeleza kuwa uchunguzi wao umegundua kuwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa kufikisha subscriber zaidi ya milioni 1 basi huwa wanatazamwa zaidi na watu wa nje ya nchi zao. Wamesema kuwa Kevin Mini amewahi kufanya uchunguzi wa kuangalia chati top 100 ya Tanzania na Nigeria kulikuwa kuna nyimbo 8 ambazo zina trendi pote, huku Tanzania na Marekani zikiwa 4 ambazo zina trendi. Hii ni jambo moja la kupongezwa sana kwa mwanamuziki huyu namba 1 kwa sasa hivi East Africa, na pia inasemekana ndo mwanamuziki ambaye namba 1 kwa sasa hivi Afrika kwa hatua kubwa ambayo anazidi kuipiga katika industry yake ya muziki wa Bongo Flava. Imekuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz kuingia katika mtandao mkubwa kama Billboard. Kukuzungumzia wewe inakuwa sio issue ya kawaida. Tumezoea mtandao kama Billboard kuwazungumzia wanamuziki wakubwa kama wakina Lil Wayne, wakina Chris Brown na watu wengi wakina Drake, lakini kuja kumzungumzia mtu kama Diamond Platnumz awe mfano wa kuigwa kwa wasanii ambao wanatoka Marekani na wasanii ambao wanatoka Afrika. Hiki sio kitu cha mchezo mchezo. Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kushangaza ulimwengu kwa vitu vyake ambavyo anavifanya, lakini ukizingatia Diamond pia anakuja kushangaza ulimwengu kwa sababu ya sehemu ambayo anatoka kwanza, nchi ambayo anatoka, lakini pia katika bara ambayo anatoka. Anashangaza watu wengi sana kupitia na vitu ambavyo vinaenda. Tumezoea vitu kama hivi tunaviona kwa wenzetu tu Marekani, Uingereza na Canada, lakini tunakuja kuiona kwa mwanamuziki ambaye anatokea Tanzania. Sifa hizi ni sifa ambazo zimekwenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz baada ya kuonekana ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Lakini hili ukiangalia kwa Diamond kwenye mitandao, sio YouTube tu, ni mmoja kati ya msanii ambaye yuko vizuri kweli kweli. Ukiangalia kwenye YouTube subscriber 300,600,000, anaongoza Afrika. Hakuna mwanamuziki yoyote ambaye kwa Afrika ambaye ana subscriber wengi kama kumzidi Diamond Platnumz, wengi sana. Lakini pia hata kwenye mitandao mingine kama Instagram ni mmoja kati ya mtu ambaye ana followers wengi sana, milioni 9, anakaribia followers milioni 10. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Billboard wamekitazama kwa Diamond Platnumz na wameingia kwenye mitandao yake vile ambavyo ana wafuasi wangapi, na ndio maana pia wakaja na makala hii ya kumchukulia kama mfano kabisa. Star muziki huyu Diamond Platnumz kutokea kwenye ukurasa wa Billboard sio kitu cha kawaida na sio kitu ambacho tumezoea Waafrika wengi sana kwa sababu tunaona watu wanavyopata shida. Kwa mujibu wa Billboard pia wametoa listi ya wasanii wakubwa kusini mwa jangwa la Sahara ambao wanaangaliwa zaidi kimataifa na duniani kupitia mtandao wa YouTube. Baba lao Diamond Platnumz akiwa katika nafasi ya pili. Diamond Platnumz katika wasanii wa Afrika ambao wanaangaliwa sana na kusikilizwa sana duniani anashika nafasi ya pili. Ikiwa nafasi ya kwanza anayo Burna Boy kutoka Nigeria. Ni moja pia msanii mkali sana ambaye anasikilizwa sana na kitu ambacho kimempa mafanikio zaidi ni ya albamu yake ambayo ilitoka mapema tu mwaka jana. Lakini Diamond Platnumz Simba Dangote yeye yuko katika nafasi ya pili. Watu wanamjua kazi ambayo anaifanya mshikaji, ni mtu ambaye wa kuzungumzwa kila siku katika mitandao mbalimbali. Na nafasi ya tatu inakamatwa na Davido kutoka Nigeria. Diamond Platnumz yuko katikati, huku Burna Boy, huku Davido yeye yuko katikati. Kwa hiyo mmoja akiporochoka pale, jamaa akakaa namba moja. Unaweza kuona katika listi kama hii mtu kama Wizkid, mmoja kati ya star mkubwa ambaye anafanya vitu vingi pia vikubwa, hayupo katika listi hii, lakini tunakuja kumuona Diamond Platnumz, Simba Dangote, baba lao. Lakini baada ya Billboard kuposti Diamond Platnumz kama msanii wa kuigwa zaidi, mwanamuziki Diamond Platnumz naye hakuwa mbali, alikuja kuposti naye kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushukuru kwa kile kitu ambacho kimetokea kwa upande wake, na watu wengi sana kumpa pongezi, masta wengi sana Tanzania kumpongeza kwa kitu ambacho kimetokea mpaka yeye kupata pongezi hizo kama msanii wa kuigwa zaidi. Diamond Platnumz aliposti picha, lakini wapo wasanii ambao na baadhi ya watu mbalimbali maarufu kutoka Bongo Tanzania ambao baada ya Diamond Platnumz kuposti nao walikuja wakampongeza kwa namna moja ama nyingine. Comment ya kwanza kabisa ilikuwa ya MBOSSO, yeye alikuja akacomment akasema my role model, afu akaweka Alama ya tufe ya dunia, yani kama mtu ambaye anakwenda anaenda level nyingine sasa za kidunia, sababu anaenda kutambulika kidunia ama ametambulika kidunia, ndio maana Billboard wakaweza kumpost. Lakini pia msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara, Haji Sunday Manara naye hakuwa mbali sana. Yeye Manara aliandika Manina afakeka hashtag Simba, sikilizeni nyie mpingao, hili jamaa ni konyo hasa, ni heri muungane naye tu, hongera mwamba. Hii ilikuwa ni Haji Manara. Lakini una mziki mwingine wa mziki wa hip hop wa kike Rosa Ree hakuwa mbali, yeye alikuja akaweka emoji za fire, alafu akaweka alama ya tufe la dunia, yani Simba kwenye dunia nyingine tena. Lakini mpiga picha wa Diamond Platnumz naye Lukamba hakuwa mbali, akaja akaweka emoji za fire kama kumpongeza bosi wake. Lakini ndugu wa Diamond Platnumz Queen Darleen naye hakuwa mbali, akaja akaweka emoji tatu za fire, yani moto moto moto. Lakini Lava Lava Mr. Love Bite naye akaja akaweka emoji za fire. Lakini Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, naye akaja akaweka alama fulani ya mikono kama kushangilia iko juu. Lakini official Mimi Mars, mdogo wake Vanessa Mdee, naye akaja akaweka emoji tatu za fire. Lakini Linex Sunday Mjeda naye akaja akaweka big up G, yani big up hatari sana. Uncle Shamte, baba wa Diamond Platnumz, baba mdogo, amekuja akaandika wajamaa washakubali, no way. Yani hatari sana kwa sababu kweli wamekubali. Kwa watu kama Billboard, mtandao mkubwa kama Billboard kuja kumposti mwanamuziki na kumpa pongezi kama hivyo, wameona kitu kikubwa sana. Lakini nimekuja kuona comment nyingine ya G Warawara G Nako ameweka emoji tatu za fire. Official Zuchu ameweka lion to the world. Watu wengi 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 sana ambao wamekuja pia kucomment katika kitu ambacho kimetokea kwa mwanamuziki huyu wa Tanzania ambaye anazidi kuitangaza Tanzania, anazidi kuitangaza Afrika na kutolewa mifano sasa hivi kwenye majarida makubwa na mitandao mikubwa ambayo watu hawajawahi kufikiria hata siku moja kuona kama ipo siku tutakuja kupostiwa kule. Ukimwangalia Diamond kipindi anaanza na nyimbo inaenda kamwambie, mpaka sasa hivi tunakuja kumuona anapostiwa na majarida makubwa, ni jambo la kupongezwa sana, na amefight na amepambana kweli mpaka sasa hivi tunamuona yuko pale ambapo alipo. Na mshikaji anaonekana kila siku hana ile nguvu ya kuridhika, kila siku tunamuona anazidi kuongeza nguvu na kuongeza juhudi zaidi, mradi kuzidi kufika mbali zaidi. Na sisi kama Top Level TZ tunasema congratulations kwa Diamond Platnumz, Simba Dangote, baba lao, kwa vitu vikubwa ambavyo wanazidi kuifanya na kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania tuna vitu vingi sana vya kuonyesha ulimwengu kama tunaweza kwenye game ya mziki. Hatari sana. Sasa mfuataji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako ili mradi tuwe sawa, lakini ili mradi utishe zaidi na uwe mtu wa kwanza member wa kila tunapoachia update zetu, mradi uweze kuzipata zaidi. Unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele, ili mradi ukawa mtu wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.